Kwa Yanga hii yenye quality kuongoza alama 5, lazima tupumue na milija. Lazima umlaumu Kayoko, lakini pia tukiangalia kwenye mpira Kayoko analaumiwa, lakini Kayoko analaumiwa na mashabiki wote wawili kutokana alishindwa kupambana na homa ya dabi, kwa sababu watu wa Yanga wanamlaumu Kayoko, pengine kwenye mechi yao wanalalamikia hasa kosa ambalo beki Hamza alienda kumfanyia Prince Mpumelelo Dube faulo, kama yeye beki wa mwisho alikuwa anastahili kuwa kadi nyekundu, refa akaimezea. Simba kwenye mechi ile pia tulikuwa tunastahili kupewa penalty, pengine penalty mbili ambazo zilikuwa za wazi, Kayoko pia kutupa. Mimi kwa upande wangu kama mwanamichezo, matatizo ya refari tuyaweke pembeni, kwa sababu tatizo la marefari ni duniani kote. Marefari hata aje leo hii mzungu aje achezeshe mechi yetu bado atalaumiwa kutokana na timu zetu hizi za dabi ya Kariakoo.
Timu zina nini? William, unaonekana umepigwa kiuwezo.
Nimepigwa kiuwezo, lakini unaangalia hata mpira ambavyo nimecheza. Mimi of course lazima namheshimu Yanga, of course amenizidi. Lazima nikubali kwa sababu ni mara ya 4 sasa hivi. Sitokuwa na kitu cha kujitetea. Mwanzo tulifungwa, tulisema kwamba timu haijaungana. Sasa hivi timu imeungana, lazima tukubali kwamba Yanga wapo kwenye dunia yao. Mimi nakubali kabisa nimefungwa kiuwezo. Hata wana Simba wengi sana japokuwa wanamwataki mwamuzi, lakini angalia tumeattempt mara ngapi, tumetengeneza nafasi ngapi za kwenda kwenye goli. Changamoto mimi kwa upande wangu kiufundi nilioona ni utengenezaji wa nafasi hasa kulifikia lango la Yanga. Unaona kabisa Ateba alikuwa mwenyewe pale mbele, lakini mtu ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji alikuwa ni Chazi Awa. Awa alionekana kabisa kwenye mechi ile amechoka. Nadhani kocha pengine ni kwa sababu pengine labda wanaongea lugha moja, hakuweza kunusa hatari kwamba Awa amechoka. Pengine angemuingiza hata yule mshambuliaji mrefu kuliko goli, angeweza kuleta movement za kuweza kusogea kwenye goli. Lakini unaona kocha kuweza kunusa hatari pia kutoka kwa Kagoma kuingia kwa Augustine Okejepha pia. Okejepha akawa anacheza nyuma zaidi, akawa anacheza karibu na mstari wa backline. Lakini mechi ile sisi tulikuwa tunataka mtu ambaye anaweza kucheza mbele zaidi, kuipush timu iweze kwenda mbele. Mimi kwa upande wangu nawapongeza Yanga kwa sababu wameenda kuwin na mechi ile imetoa taswira ya namna gani ligi inaenda kuwa. Yanga mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba wakishinda hicho kipolo chao dhidi ya JKT watakuwa wameongoza alama 5.
Nakupongeza sana sana.
Kwa Yanga hii yenye quality kuongoza alama 5, lazima tupumue na milija.
Yanga unadhani sasa bado utani unaendelea au umekuwa mpinzani wa kawaida?
Dabi imekosa mvuto sasa hivi. Mtani itabakia jina, lakini kwenye performance hatuwezi kujivunia kwamba Simba tuna performance kubwa sana, high performance. Sasa hivi Yanga na Simba naweza kusema ni dabi ambayo imekosa mvuto sasa hivi. Pengine hata wana Simba wengi hiyo dabi, pengine labda tu tuna mfululizo wa matokeo mazuri. Sidhani kama kuna mwana Simba kwenye dabi ataenda. Pengine of course tunatakiwa tukubaliane na matokeo, tuisupport timu yetu katika hali kwa nyakati ngumu hizi ambazo tunapitia kwa mtani wetu sasa hivi, maana anatugeuza vile ambavyo anataka. Lakini dabi inayokuja nadhani sidhani kama kuna baadhi ya mashabiki, labda pengine mashabiki wenye roho ngumu kama mimi. Mimi ni mtu wa imani, naamini sana miujiza. Popote inaweza ikatokea, ndio maana mimi waga sibezi sana kwenye ushabiki. Mimi naongelea mpira wenyewe jinsi unavyokuwa.
Mnaenda kinywani kwa Samson Mbangula, mchezo unaofuata siku ya kesho. Unaiona Simba ikienda kupata matokeo?
Asira zetu kwanza, nakumbuka Mbangula huyo huyo alishai kutuadhibu, nakumbuka msimu jana Morogoro, ndio yeye alianza kupoteza zile matumaini ya sisi kwenda kwenye mbio za ubingwa baada ya mechi ya Tanzania Prison kutufunga pale nadhani goli 2 kwenye uwanja wa manispaa ya Morogoro. Mechi ile pale mimi naweza kusema kwanza ni mechi ya kisasi. Pia tuna machungu na msiba mzito ambao tumetoka kupata hapa Benjamin Mkapa kwa mtani wetu. Kwa hiyo nadhani Simba watakuwa na morali kubwa sana, wataongeza spirit fight, namna upambanaji utakuwa ni mkubwa sana kwenye mechi hiyo hapo. Tuna ishara tunaenda kuvuna alama 3, tunaenda kuvuna na magoli mengi sana. Nadhani pengine kile ambacho tulishindwa kukifanya kwa Mkapa tunaenda kukifanya kule Mbeya, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana. Prison naye ana muendelezo wa matokeo mabaya sana, na sasa hivi Simba kila timu ndogo ambayo wanacheza nayo lazima mechi iwe ngumu, kwa sababu wanaona kabisa kwamba wanamweza, na wakiangalia rekodi yao ya msimu jana waliweza kutufunga, kwa hiyo na wao watadimandi pale pale ambako waliishia kwamba tuendeleze na muendelezo ule ule. Mechi itakuwa ni ngumu. Mimi napenda sana kumheshimu mpinzani, na tunapoongea mpira lazima tuache asilimia 15 za maajabu. Pia na wao Prison wanaweza pia kumfunga Simba.
Yanga unadhani sasa bado utani unaendelea au umekuwa mpinzani wa kawaida?
Dabi imekosa mvuto sasa hivi. Mtani itabakia jina, lakini kwenye performance hatuwezi kujivunia kwamba Simba tuna performance kubwa sana, high performance. Sasa hivi Yanga na Simba naweza kusema ni dabi ambayo imekosa mvuto sasa hivi. Pengine hata wana Simba wengi hiyo dabi, pengine labda tu tuna mfululizo wa matokeo mazuri. Sidhani kama kuna mwana Simba kwenye dabi ataenda. Pengine of course tunatakiwa tukubaliane na matokeo, tuisupport timu yetu katika hali kwa nyakati ngumu hizi ambazo tunapitia kwa mtani wetu sasa hivi, maana anatugeuza vile ambavyo anataka. Lakini dabi inayokuja nadhani sidhani kama kuna baadhi ya mashabiki, labda pengine mashabiki wenye roho ngumu kama mimi. Mimi ni mtu wa imani, naamini sana miujiza. Popote inaweza ikatokea, ndio maana mimi waga sibezi sana kwenye ushabiki. Mimi naongelea mpira wenyewe jinsi unavyokuwa.
Mnaenda kinywani kwa Samson Mbangula, mchezo unaofuata siku ya kesho.
Unaiona Simba ikienda kupata matokeo?
Hasira zetu kwanza, nakumbuka Mbangula huyo huyo alishai kutuadhibu. Nakumbuka msimu jana Morogoro, ndio yeye alianza kupoteza zile matumaini ya sisi kwenda kwenye mbio za ubingwa baada ya mechi ya Tanzania Prison kutufunga pale nadhani goli 2 kwenye uwanja wa manispaa ya Morogoro. Mechi ile pale mimi naweza kusema kwanza ni mechi ya kisasi. Pia tuna machungu na msiba mzito ambao tumetoka kupata hapa Benjamin Mkapa kwa mtani wetu. Kwa hiyo nadhani Simba watakuwa na morali kubwa sana, wataongeza spirit fight, namna upambanaji utakuwa ni mkubwa sana kwenye mechi hiyo hapo. Tuna ishara tunaenda kuvuna alama tatu, tunaenda kuvuna na magoli mengi sana. Nadhani pengine kile ambacho tulishindwa kukifanya kwa Mkapa tunaenda kukifanya kule Mbeya, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana. Prison naye ana mwendelezo wa matokeo mabaya sana, na sasa hivi Simba kila timu ndogo ambayo wanacheza nayo lazima mechi iwe ngumu, kwa sababu wanaona kabisa kwamba wanamweza, na wakiangalia rekodi yao ya msimu jana waliweza kutufunga. Kwa hiyo na wao watadimandi pale pale ambako waliishia kwamba tuendeleze na mwendelezo ule ule. Mechi itakuwa ni ngumu. Mimi napenda sana kumheshimu mpinzani, na tunapoongea mpira lazima tuache asilimia 15 za maajabu.